Jina langu naitwa Emmanuel. Huyu ni mama yangu anaitwa Eunice Jeremia, na yule pale ni mama yangu mdogo anaitwa Helena Jeremia. Tumekuja hapa kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyotutendea. Kwa kweli aliyoyafanya Mungu ni makubwa, nashindwa nieleze vipi, lakini kuna wimbo ulikuwa unaimbika ndani yangu. Mimi nimrudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zake alizonitendea mimi. Oh, nimrudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zake alizonitendea mimi. Nimrudishie oh, kwa wema na fadhili zake alizonitendea. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu. Nasema asante, nasema asante, nasema asante, ewe Mungu. Naomba tuketi, tumshangilie Bwana. Ugonjwa wa vidonda vya tumbo na figo pamoja na pressure vilifika stage mbaya sana. Nikiwa nipo Tanga, mimi nafanya kazi Tanga, mama yangu alikuwa Dodoma, alikuwa amekonda sana, hakuwa katika hali ya kawaida. Nilimwomba Mungu sana, nilimwomba Mungu sana kipindi kioko, naomba Mungu atufanyie nafasi, atufanyie nafasi. Nashindwa kueleza kwa sababu unapofanyiwa muujiza unashindwa uanzie wapi umalizie wapi. Lakini kwa kweli tumemwona Mungu, mengi zaidi ataelezea yeye mwenyewe. Alikuwa hawezi kula, alikuwa anatapika, alikuwa anaogeshwa, mama mdogo alikuwa anamuogesha. Leo mmemwona hapa, alikuwa anaimba na wanakwaya, ameimba, amemshangilia Bwana. Daudi anasema naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Kwa hiyo tunaamini hii ndio nchi yenyewe, na mama ameuona wema wa Bwana. Mengi ataelezea mwenyewe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nilianza kupata shida hii mwaka jana mwezi wa 9. Nilianza kujisikia kuto kupenda chakula na vidonda vya tumbo vikawa vinaniuma. Nikawa sipendi karibia kila kitu. Kwa hiyo baadaye ikaniletelezea kuwa natapika. Nikinywa maji, nikila chochote, ninatapika. Kwa hiyo ikanichukua kwa huo kuanzia huo mwezi wa 12 mpaka mwezi huo tuseme wa 3. Nilikuwa nikitapika sana, nile tunda, nile chochote. Lakini nilikwenda hospitali moja ya jeshini, wakanipima wakasema una vidonda vya tumbo, lakini pia una typhoid na pressure ilikuwepo. Wakawa wamenishauri niende Benjamin Mkapa wakahakikishe kwa habari ya vidonda vya tumbo. Nikaenda, sikujua mimi hela nitaipataje ya kwenda Mkapa. Basi nikakaa nikiwa nawasiliana tu na ndugu zangu na yeye mwenyewe, lakini siku moja nikachukua hatua, nikawarushia picha ambayo kwa wakati huo ndo nilikuwa hivyo. Kila aliyeiona ile picha aliogopa, alishangaa, wakaja haraka sana. Alianza kuja huyo hapa mdogo wangu na kakaangu yuko huko Dar es Salaam, wakaniambia unaumwa nini? Tueleze, usifiche. Nikamwambia nishapima, sina ukimwi, sina nini, ni vidonda vya tumbo vinanisumbua.
Mambo mengine mimi sijui, labda vipimo vitahakikisha zaidi. Kweli yule akaja akasema twende hospitali. Nikamwambia wapi? We twende, mbona mimi sina hela? Twende tu. Tukaondoka kwenda Benjamini. Kwenda Benjamini tulimaliza 200,000 kwa muda mfupi. Basi kikabaki kipimo cha 250,000 ambayo na vipimo vingine kwa 275,000. Nikamwona Mungu wa ajabu. Mungu amesema moyo wa mtu ukimpendeza Bwana hata adui zake humpatanisha naye. Nikatamani kuja Dar es Salaam, lakini nikampigia simu Bishop Mwandota, nikamwambia ninaumwa, ninatapika, sili chakula, sinywi maji, na kunywa dawa zinakaa tumboni, chakula natapika. Basi akaniombea hiyo siku. Alivyoniombea akasema hautatapika tena na utalala usiku. Na nilikuwaga silali, nalala nimekaa na kumbatia blanketi naliweka kama mlima hivi, nachukua na mito ndo nalala. Na nikija kujikuta nimelala, nikiamka nasikia maumivu makali, moyo hauko vizuri. Lakini siku nilipoombewa mimi nilipona, sikutapika tena na nikaanza kula chakula. Kweli nilikuwa naogeshwa, yani siwezi, natembea natetemeka, najishikiza ukutani. Nikamwomba Mungu anisaidie nije nionane tena na mchungaji na nipate vipimo vingine zaidi. Kule Benjamini waliniambia figo zimefeli, mara vidonda vya tumbo, mara dialysis. Mimi nilipangua, nilipiga magoti kule kule, nikasema napangua kila kilichotamkwa, sitafanyiwa dialysis. Nikaendelea kukataa. Basi ndo wakati tumepanga kuja huku kukatokea kama ushindani kidogo, lakini huyo huyo aliyetoa 500,000 akatoa tena 300,000 nauli. Mungu hawezi kukuacha ufe, hawezi kukuacha, atakuinulia watu unapopitia mambo magumu. Nikiwa huku huku tena nikafunguliwa milango, nilizaa na babake huyu nikiwa kwenye ukeweza. Nilipookoka nilimwacha yule mwanaume tangu 98, lakini cha ajabu na yeye alitoa kama 400,000 kwa ajili ya matibabu. Nimemwona Mungu kipekee. Maombi yako Bishop yamenifungulia njia na mlango wa kufika hapa nilipofika. Usikate tamaa, Mungu yupo, atakuvusha. Wengi waliona mauti ndani yangu. Mimi nasoma, niko chuo cha Biblia. Mwaka huu ni wa mwisho, natarajia kuhitimu mwezi wa 11. Kweli watu waliona ni mauti kwangu, lakini Bwana aliona mimi nitaishi. Na hata nikirudi leo watamtukuza Mungu, maanake sivyo kama nilivyokuwa. Mungu awabariki, mrejeshe sifa na utukufu. Tuna sadaka yetu kidogo, haiwezi kulingana na wema wa Mungu alioutenda, lakini tunaonyesha kujali kwamba Mungu amekuwa pamoja nasi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe sana. Pia siko mbali sana na wenzangu, ni jina la Bwana tulitukuzwe. Tunamtukuza Bwana kwa matendo aliyotutendea. Baada ya kufika hapa Dar es Salaam, mimi niliumwa toka nimezaliwa, sijawahi kuumwa ugonjwa namna hii, na usiku ulikuwa mrefu sana, siku ya Ijumaa. Hata tarehe niliandika, nilimwambia naomba uandike tarehe na mwezi na siku. Nakumbuka hiyo siku kila mtu alikuwa kivyake. Dadangu alikuwa akipiga kelele kivyake, mimi nami nilikuwa napiga kelele kivyangu. Sijawahi kuumwa ugonjwa kama huo. Niliomba hata kidogo nilale usingizi hata kidogo, lakini sikuweza kulala mpaka asubuhi. Jina la Bwana litukuzwe.
Yeye tu Mungu apewe sifa na utukufu. Tunamshukuru kiongozi wa madhabahu hii pamoja na mama. Tumefika hapa, wametujali, wametupokea ni kama watoto wao. Na kuanzia sasa tunasema Mungu awabariki mama na baba pamoja na kanisa kwa ujumla. Na binti yangu alikuja hapa akafunguliwa, lakini nikamwambia baba, na kukabidhi hawa mabinti, kuna mtoto wa kaka yetu na binti wa kwangu. Nikamwambia baba, na kukabidhi hawa watoto, hata nitakapoondoka hapa nitakuwa napiga simu, wale mabinti wanakaa Mbezi. Jamani, jina la Bwana libarikiwe sana sana.
Jamani, mbarikiwe. Mama Bishop. Mama amenihudumia huyu, yani haijawahi kutokea. Amenijali, nashindwa hata na mimi kuongea chochote. Mungu akubariki mama, huo moyo uendelee. Mahali hapa pawe mahali pa makimbilio, watu